Hujambo, leo ni Jumapili Februari 14, 2021. Naitwa Zawadi Machibya. Karibu katika Sauti ya Rhapsody. Ujumbe huu unakujia baada ya kutafsiriwa kutoka katika Rhapsody of Realities. Ni tafakari maalum ya neno la Mungu inayoletwa kwako kila siku ikusaidie kuliweka neno la Mungu kwenye vitendo katika maisha yako ya kila siku. Mafundisho haya tayari yameshawabariki na kuwasaidia mamilioni ya watu duniani. Yako katika lugha zaidi ya 3,000 sasa duniani na yamesambazwa zaidi duniani baada ya Biblia. Bado yanaendelea kutafsiriwa kwa lugha nyingine nyingi tu. Mafundisho haya hutayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome, na nimekuletea kwa lugha ya Kiswahili ili kukupa urahisi zaidi wa kujifunza neno la Mungu na kushauri ujifunze mwenyewe kwa kina pia kutoka kwenye Biblia. Mungu akubariki unapofuatana nami katika tafakari hii na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema, fanya hivyo kwa utukufu wake. Neno la msingi linatoka katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3. Nalo linasema, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Tafsiri ya Amplified Classic inaliweka neno letu la msingi katika mtazamo wa kueleweka zaidi. Inasema, msifanye chochote kwa kufuata au kutokana na nia ya makundi, kupitia ugomvi, kupigana, ubinafsi au kwa malengo yasiyo na maana au yasiyostahili, au kwa kuongozwa na kiburi na majivuno matupu. Inaleta akilini kupingana kati ya nabii Eliya na manabii wa uongo wa Baali katika Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Baadhi wamesoma hiyo sehemu na kukimbia na wazo kuwa kile alichofanya Eliya ilikuwa kujilinda mwenyewe ili wengine wamsifu. Lakini hiyo si kweli. Nabii alimpa changamoto Mfalme Ahabu awakusanye wana wa Israeli wote na manabii wa miungu ya uongo 450, manabii wa Baali na manabii 400 wa Maashera katika mlima Karmel. Walitakiwa kuandaa dhabihu. Atakayefanikiwa angejulikana kuwa ndiye nabii wa kweli. Kila kundi liliandaa ng'ombe wake juu ya madhabahu na kumwita Mungu wake atume moto kutokea mbinguni. Manabii wa Baali walimuita Mungu wao na kulia na kujikatakata wenyewe, lakini hakukuwa na majibu kutoka kwa Mungu wao. Ilipofika zamu ya Eliya, alimwagia maji dhabihu yake, kisha akamuita Mungu na Mungu akatuma moto kutoka mbinguni. Moto ukaiunguza na kuilamba ile dhabihu. Soma maneno ya Eliya katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 18 mstari wa 36, nao unasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Alikuwa akifuata mwongozo wa Roho wa Mungu, kwamba kukabiliana haikuwa kujionyesha kwamba yeye ndio yeye, ubinafsi au kuwa ni yeye binafsi ni muhimu. Ilikuwa imeegemea kabisa kwenye uongozi wa Bwana. Hebu angalia matokeo. Waisraeli wakapoteza imani kwa Ahabu na kufuata mwongozo wa Eliya wa kumtumainia na kutambua enzi kuu ya Mungu. Alichofanya Eliya ni kumtukuza Bwana Mungu wa Israeli mbele ya watu. Chochote unachofanya kwa ajili ya Bwana kisitokane na nia yenye ubinafsi na majivuno. Inatakiwa iwe kwa ajili ya utukufu wake. Lazima ujifunze kumfuata Roho katika neno, kwa neno na kupitia neno, kama vile Eliya alivyofanya. Na maneno yako na njia zako zitamtukuza Bwana. Maombi. Omba pamoja nami. Mpendwa Baba, neno lako ni mwanga unaoongoza mawazo, mipango, maamuzi na unanisaidia kutembea katika maisha ya utukufu. Nafuata mwongozo wake kwa moyo wote, na moyo wangu hauna majivuno. Kupitia neno lako napokea mwelekeo, nuru na ufahamu katika siri na ukweli wa ufalme. Katika jina la Yesu, amen.
Masomo zaidi yanapatikana katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 30 hadi wa 39. Kwa leo naishia hapo. Unaweza kufuatilia masomo haya kupitia channel yangu ya YouTube yenye jina langu. Pia kama una maswali au unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, napatikana kwa nambari alama ya kujumlisha 44 795 260 7038. Mungu akubariki.